Mutai, na kuona upo tayari, umetuandalia yapi kuhusiana na mada hii ya leo kuhusiana na afya ya akili?
Naam, shukran sana Nur. Kwa hakika pengine pia mtazamaji, kuna baadhi tu ya watu wanajiuliza ni mambo kama gani inaathiri afya ya akili, na wataalamu wa afya kama vile wanasaikolojia wameweza kutaja kwamba mihadarati ama utumizi wa mihadarati ni mojawapo wa njia ambayo huchangia pakubwa maradhi ya akili. Na hapa pwani ya Kenya, mtazamaji, kumeweza kutajwa kwamba kuna takriban zaidi ya vijana 100,000 ambao wamejitosa kwenye uraibu wa dawa za kulevya, na kwa njia moja au nyingine wameweza kuathirika kiakili. Na hapa Nuru, siko peke yangu, pengine ukijitambulisha tu kwa majina, tufahamishe zaidi umuhimu wa afya ya akili na hususan ni vipi pengine mihadarati na uraibu umeweza kuchangia maradhi ya akili.
Na majina yangu kamili ni Taib Abdulrahman, mkurugenzi mkuu wa Reach Out Center. Kazi yetu ni kufikia wale watumizi wa madawa kulevya na kuwapatia njia mbadala kurudi katika ile hali yao ya kawaida. Moja katika nukta muhimu ambayo tunaangalia pindi tunapofikia wale watumizi wa madawa kulevya, tunaona uhusiano mkubwa sana baina ya kutumia madawa kulevya na afya ya kiakili. Na hii inatusumbua sana kwa sababu wengi katika familia hawatambui ama hawaelewi hii afya ya kiakili ni kitu gani. Mara nyingi wataona labda wamerogwa, wameenda katika njia ambazo sizo, wanafanya kusudi, lakini pindi tukikaa nao na kuwapatia yule ushauri na saha, tunakuta kuwa kuna nukta kadha kadha katika maisha yao wameweza kupoteza zile fikra, wameweza kupoteza zile hisia kwa sababu ya kutumia madawa kulevya. Na wale ambao wanakuja katika zahanati yetu hapa, tunajaribu kuwapitishia kuhusu matatizo ambao wanayapitia, na tunachukua zile forms ambazo tunaangalia tatizo la kiakili, na tunakuta katika kila watu 10 ambao tunajaribu kuzungumza nao, tunapata wawili kati ya watatu wako na ugonjwa kama huo, ambapo wameanza, wengine wameendelea na wengine wako katika ile hali mbaya. Na tunafanya kazi karibu sana na Port Reitz Hospital, ile mental unit, na pia sisi hapa tuna psychiatric nurses ambao pia tunawaita kila mwezi kujaribu kuhamasisha. Na hii kabla tarehe 10 Oktoba ilikuwa tumefanya awareness kubwa sana kuanzia time ya Septemba na Oktoba, zile siku 10, kujaribu kuangalia zile assessment zile ambazo tunafanya kwa undani zaidi. Wale watu ambao wanapata kutumia madawa kulevya hususan heroin wanapata shida za kiakili, na wengi ambao wanatumia bangi wamepata shida za kiakili, ambapo ndo tunajaribu kuwanasua kutoka kutumia madawa kulevya na pia wapate tiba ya kiafya ya ugonjwa wa akili.
Na je, pengine katika pilika pilika zenu ni maeneo gani ambayo yameathirika hasa pwani hii ya Kenya, na hali iko vipi, taswira kamili iko vipi?
Naam. Ukiangalia katika hii pwani ya Kenya, Lamu, tumeona pia kuna ongezeko la wale watu ambao wanatumia madawa kulevya, ambapo pia tumeanzisha ile medical assisted therapy pale King Fahd Hospital ambao ni Lamu Hospital. Ukiangalia katika hii coastal region, Kilifi, Kwale, Mombasa, hizi ndo kaunti tatu ambazo zimeshika kubwa sana. Na ukiangalia upande wa kuja mbele ambapo ni Taita Taveta, alafu Tana River ndo ya mwisho. Kwa hivyo katika Mombasa, Kwale na Kilifi, hizi ndo zimebeba share kubwa sana ya hii namba ambayo tunaizungumzia, kwa sababu ya upatikanaji kwa urahisi, watu ambao wanatumia wako katika hii coastal strip ambao wanapita ama wana share hii coastal strip, wanagura kutoka mji huu kwa mji huu. Kwa hivyo tumeona kuwa kuna yale lile ongezeko la wale watumizi wa madawa kulevya na pia katika ugonjwa wa afya.
Na pia pengine wahudumu wa afya wameweza kutaja pia kwamba kuna pengine hata baadhi yao wamefikia kiwango cha hata kutaka kujitoa uhai. Je, pengine umeweza kushuhudia visa kama hivyo?
Tumepata visa kama hivi hususan katika hii wakati ya miezi 6 ambayo imepita, pindi tunavyojipanga pale kwa wakati wa kura, kwa sababu mambo yalikuwa mingi na watu walikuwa wamezongeka, ile depression imekuwa juu baada ya kutoka kwenye hali ngumu ya COVID. Tumepata cases kama tatu ambazo tumeweza kuzi avert, ambazo tumeweza kuzizuilia na tukazipatia counseling, na kuna zingine mbili ambazo zilikuwa overboard ambazo tumepata ambao wameweza kujimaliza uhai wao. Naam.
Na pengine pia kama mtaalamu, inachukua muda gani ili kuweza kumnasua mtu kutoka kwa tatizo hili?
Naam. Moja katika haya mawili ambayo tunaangalia huwa inachukua baina ya mwezi mmoja mpaka miezi 4, lakini takriban miezi 6 kisaikolojia na pia kisayansi inaonyesha zile brain cells kwa kila mtu ambaye anatumia heroin hususan ndo zinarudi kwenye ile normal functioning body yao. Kwa hivyo baina ya miezi 4 na 6 tunajaribu kunasua. Na wale ambao wako katika ugonjwa wa kiakili huwa tunafanya kazi karibu sana na psychiatric nurses na wa doctors ili kuweza kuangalia ile tiba ya afya iende iambatane na tiba ya drug use.
Mwisho kabisa kwa kifupi, je, pengine kuna pia Wale ambao walianza matibabu na wakaweza kujiondoa kwa kuhepa madawa.
Naam, kunao ambao wameanza matibabu ya kutumia heroin ambao wamewacha ino mambo yao ya mental health. Kwa hivyo tumewaregesha kutumia dawa zao za mental health na sasa hivi wanaishi vizuri, wanaendelea na tiba yao sawa sawa, na wengine wamewacha wanatumia kila mwezi kuwa review nao. Naam.
Shukran sana Nuru, ni hayo tu kutoka hapa Mombasa, sina la ziada. Boli kwako uweze kuendelea na mjadala.